Habari za muda huu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni matumaini yangu kwamba u mzima wa afya na unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa habari pamoja na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani, lakini pia na nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Katika meza yetu ya habari masaa haya tunayo habari inayohusu majibu ya Humphrey Polepole tena baada ya waziri wa mambo ya nje kuibuka na kuzungumzia sakata lake la kujiuzulu na kadhalika. Wataalamu wa mambo wanasema ziko aina nyingi sana za majibu juu ya mambo. Kwa mfano, ukimya. Ukimya nao umewekwa miongoni mwa majibu juu ya mambo. Tunakwenda kutazama, kusikia na kuona majibu haya ya Humphrey Polepole mara baada ya waziri huyo wa mambo ya nje kujitokeza na kugusia suala lake la kujiuzulu na kadhalika. Lakini kwanza hebu nikupitishe katika kile ambacho waziri huyo amekisema ambacho kimemfanya Humphrey Polepole kujibu hicho alichokijibu. Waziri wa mambo ya nje Thabit Kombo siku ya jana Jumatano Julai 23 mwaka huu wa 2025 amejitokeza na kuzungumzia sakata la Humphrey Polepole. Balozi Polepole aliandika barua ya kujiuzulu Julai 13 mwaka huu wa 2025 akitaja sababu ni kutoridhishwa na mwelekeo wa uongozi usiojielekeza katika kusimamia haki, amani na kuheshimu watu. Jijini Dar es Salaam, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania, Balozi Mahmoud Thabit Kombo alisema taarifa kuhusu Balozi Humphrey Polepole zitatolewa na mamlaka husika zitakapokamilisha taratibu. Kama ambavyo unafahamu, Balozi Polepole aliandika barua ya kujiuzulu Julai 13 mwaka huu wa 2025 kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akitaja sababu ni kutoridhishwa na mwelekeo wa uongozi usiojielekeza katika kusimamia haki, amani na kuheshimu watu. Barua hiyo ambayo Balozi Polepole aliichapisha katika kurasa zake za mitandao ya kijamii iliibua mijadala mikubwa na mizito sana katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao ya kijamii, na baadaye aliitisha mkutano na waandishi wa habari akidai anaifafanua. Balozi Kombo Thabiti aliyasema hayo siku ya Jumatano Julai 23 mwaka huu wa 2025 alipoulizwa swali wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari kuhusu mkutano wa 27 wa mawaziri na maofisa waandamizi wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yaani SADC. Alisema na yeye ameona taarifa kama ilivyoonekana na wengine, lakini kwa ilivyoandikwa haikuelekezwa kwake bali kwa mamlaka nyingine. Kwa sababu hiyo, alisema inakuwa vigumu kwake kusema lolote, badala yake mamlaka iliyoelekezwa barua husika ndiyo yenye nafasi ya kufanya hivyo. Hata hivyo, amesema suala la kiongozi huyo linahusisha sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Anaamini zitakapokamilika taarifa itatolewa. Suala lile lina masuala ya kisheria, kanuni na masuala ya utumishi wa umma na lina taratibu zake. Zikikamilika kwa utumishi wa umma, taarifa za kina zitatolewa, alisema waziri wa mambo ya nje Thabit Mahmoud Kombo. Hivi ndivyo ambavyo waziri huyo wa mambo ya nje Thabit Mahmoud Kombo alivyoibuka ama alivyolizungumzia sakata la Humphrey Polepole, ambaye Humphrey Polepole siku za hivi karibuni ndani ya mwezi huu wa Julai alitangaza kujiondoa katika nafasi yake ya ubalozi kwa sababu alizozitoa, sababu ambazo wengi tulipata nafasi ya kuona na kuzitazama katika barua aliyoiandika ya kujiuzulu. Sasa baada ya waziri huyo wa mambo ya nje Balozi Mahmoud Thabit Kombo kuwa Zungumzia sakata la Humphrey Polepole na kusema hicho ambacho amekisema kama ambavyo umesikiliza kwa umakini. Masaa 22 yaliyopita Humphrey Polepole kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram, hiki ndicho ambacho amekifanya. Ameposti picha ambayo katika picha hii kunayo picha yake pamoja na picha ya waziri huyo wa mambo ya nje Balozi Mahmoud Thabit Kombo, lakini pia ikiwa na chapa ya Jamii Forums pamoja na maelezo juu ya hicho ambacho amekizungumza waziri huyo kuhusu sakata la kujiuzulu la Humphrey Polepole. Kisha baada ya Polepole kuwa ameposti picha hiyo yenye maneno pamoja na uambatano wa picha yake pamoja na ya waziri wa mambo ya nje, Polepole akaja kucomment ama kuweka kiemoji fulani kama ambavyo unatazama kwenye picha hii. Hicho ndicho ambacho amekifanya Humphrey Polepole, kitendo ambacho kimetafsiriwa kama aina fulani ya kuonesha kureact ama kujibu kile ambacho kimefanywa na waziri huyo wa mambo ya nje siku ya jana Julai 23, Jumatano mwaka huu wa 2025. Hivi ndivyo ambavyo imekuwa, na kwa sasa Humphrey Polepole bado anaendelea kuvitikisa vichwa vingi vya habari, lakini pia anaendelea kutikisa katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya mtazamo wake tofauti na mambo ambayo anayazungumza kwa sasa. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako ili kusudi uweze kupata kujua na kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kufuatia ama kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi. Hakikisha kwamba ume like video hii kwa wingi zaidi, lakini pia umeshare video hii kwa wingi zaidi katika sehemu mbalimbali, katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp, Facebook na kadhalika, ili kusudi habari hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi.